Tumekuwa na mjadala wa waheshimiwa wabunge kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu mpango mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 ambao unaisha 21 na 22. Na moja changamoto ambayo tumeigusia ni changamoto ambazo tunazipata kufikisha mashauri yanayohusiana na ukatili wa kijinsia mahakamani. Na hili linahusiana sana na kesi za ulawiti, za ubakaji pamoja na kesi zinazohusiana na vipigo mbalimbali. Tumebaini kwamba kuna watoa huduma afya ambao nao wamekuwa ni chanzo cha kusababisha kesi nyingi kuharibika. Naomba nitumie fursa hii kuwasisitiza watoa huduma wote wa afya kuzingatia miiko na maadili ya taaluma zao. Wana wajibu wanapopata zile kesi ambazo zinahusiana na ukatili wa kijinsia kuhakikisha kwamba wanazingatia miko na misingi ya maadili ya taaluma zao, kuhakikisha kwamba hawawi ni sehemu ya kuvuruga ushahidi. Sisi kama wizara tumejipanga. Mtoa huduma wa afya yoyote tutakayembaini kwamba anahusika kwa njia moja au nyingine na tukathibitisha, mtoa huduma huyo tutamfutia leseni ya kufanya kazi ya kutoa huduma za afya ndani ya nchi yetu, na tutahakikisha kwamba na vile vile tunampeleka mahakamani. Sisi kama serikali tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunapambana na ukatili wa kijinsia na hatutaki kuona watoa huduma afya wanakuwa nao ni chanzo cha kuharibu mashauri katika mchakato huu mzima ambao tunakwenda nao. Lakini sambamba na hilo, tumebaini kwamba vijana wengi wanaanza kujamiana wakiwa na umri mdogo, na hili linathibitishwa na takwimu za masuala ya ukimwi za mwaka 2017 ambazo zinaonyesha katika maambukizi mapya nchini asilimia 40 ni vijana wadogo, na katika asilimia hiyo 40, asilimia 80 ni mabinti wa kike. Lakini sambamba na hilo, takwimu zetu za hali ya viashiria vya hali ya afya nchini vinaonyesha kwamba asilimia 27, ina maana kwamba binti moja kati ya watatu kati ya miaka 15 mpaka 19 aidha ni mjamzito au ana mtoto. Kwa hiyo yote haya yameona kwamba yametupa picha kwamba mabinti wanaanza kujamiana wakiwa na umri mdogo sana, lakini vile vile wameanza kupata maambukizi, wanapata mimba na magonjwa mengine kadha wa kadha. Na ndio maana kama serikali imeona kwamba tumeanzisha kutoa chanjo ya kukinga dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa mabinti wa miaka 14 mpaka 9 pale, ili kuwakinga na maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu virusi vile vinasababishwa kwa njia ya kujamiana. Tunaleta sheria bungeni. Sheria hii ina vipengele viwili vikubwa ambavyo tunaenda kuibadilisha. Kwanza, kuruhusu watu kujipima wao wenyewe. Tumekuwa na changamoto katika kundi la wanaume kutojitokeza kwenda kupima virusi vya ukimwi. Na tumeona kwamba tukileta hii itasaidia sana kuchochea watu wengi kupima wenyewe na kujikinga wao na wenza wao, lakini kuwapa nguvu kidogo ya kwenda sasa kwenda katika mifumo rasmi. Lakini tunaenda kushusha umri wa ridhaa ya kujipima mpaka miaka 15. Sasa hivi sheria inasema kijana yoyote ama mtoto yoyote akitaka kupima ukimwi anahitaji kupata ridhaa ya mzazi. Na takwimu zinatuonyesha kwamba vijana wengi wanaanza kujamiana wakiwa na umri mdogo sana. Sasa huyu mtu ambaye tayari ameshaanza kujamiana ama amepata ujauzito anawezaje kwenda kuomba ruhusa kwa mzazi kwenda kufanya upimaji? Kwa hiyo tumetaka tushushe pale ili sasa kuanza kuwakinga hao vijana wadogo ambao tayari takwimu zinaonyesha kwamba wameanza kuathirika kwa kiasi kikubwa kwa kujamiana wakiwa wadogo. Kwa hiyo sheria hii tunaileta bungeni wiki ijayo, na kama bunge litaipitisha basi itakuwa ni sehemu ya sheria ambayo itaruhusu watu kujipima wenyewe virusi vya ukimwi, lakini umri wa ridhaa utakuwa ni miaka 15.